Karibu sana mwanamchezo, tuyazungumze yale mazuri ya kimichezo, tuyachakate, tuyajadili. Niko na Friji Bovu David Pasco. Kwema?
Kwema, mambo iko fresh za tangu jana.
Poa. Okay. Nzuri.
Unaleta maneno gani leo?
Hapa tunakuja kuwazungumzia Simba wekundu wa Msimbazi.
Simba.
Wakati Young Africans ikisare na National Al Ahly, matumaini yakarejea kwa upande wa Simba kufufua matumaini mapya. Mwisho wa siku Simba anapata goli mbili zinarudi zote.
Hakuna mtu ambaye alitegemea na hakuna mtu aliyoamini kama Simba atashindwa kuondoka na matokeo. Yaani kama vile mtu umetoka ukasema ngoja kwanza nipumzike kwanza nifanye kazi zingine, ukiwa tayari umeshajihakikishia, alafu ghafla unarudi unakuta zimerudishwa zote, yaani inakuwa ni tofauti. Unajua Simba miaka ya hivi karibuni ilikuwa haina hiyo tabia ya kufunga magoli mawili alafu kuja kurudishiwa magoli yote.
Ndio.
Ni Simba msimu huu, na kwa mechi waliocheza jana kipindi cha kwanza ilikuwa ni wazi kabisa kwamba Simba ule ushindi walikuwa wanautaka na wanaweza kuchukua matokeo ya pointi tatu tena hata wakaongeza magoli, lakini nafikiri hesabu zilikataa mara baada ya majeruhi Yusuf Kagoma kuumia. Maana Kagoma jana alikuwa kwenye best performance sana. Kagoma ndo mchezaji pekee ambaye alikuwa na work rate kubwa, mchezaji ambaye alifanya timu iwe na balance, mchezaji ambaye alifanya timu iweze kujilinda, mchezaji alikuwa anapiga pasi. Yusuf Kagoma jana alikuwa anakula man to man na kuachia nafasi. Unaona, aliumia eneo la kichwa, bado akawekwa bandage na nini, akarudi tena uwanjani, lakini baadaye alishindwa kuendelea. Alipotoka Kagoma ndiko mtihani ulikoanzia, kwa sababu hata goli lilofungwa ni kutokana na namna ambavyo pale katikati kulikuwa kuna mianya sana. Mtu kama Nabi Kamara sio defensive midfielder, sio kiungo mkabaji zaidi, anapenda kuoffense, kushambulia, lakini akacheza na Morris Abraham, wote walikuwa wavivu kukaba. Kagoma hayupo ndani, lakini baadaye pia akamtoa Alassane Kante mara baada ya kufanya kuchoma. Unakumbuka alichoma Alassane Kante sababu yeye alipiga pasi ya nyuma ambayo hakuwa na uhakika nayo kama hii itamfikia goalkeeper.
Ndio.
Unajua, unapopata nafasi kama ile unapaswa kuondosha mpira mbali, bora upige mpira urushwe kama una uhakika huu mpira nauelekeza kwa nani. Kwanza lazima upime direction ya mpira unaenda wapi, na je, kasi ya mpira natakiwa nipime nikadirie pia. Je, mpira utamfikia kwa urahisi goalkeeper ama utaheng utachukuliwa na adui, ama pasi nitapiga itazidi nitajifunga. Kwa hiyo lazima una vitu vitatu vya kufikiria: direction ya mpira, mpira ndaupiga utaelekea wapi, lakini je, mpira kasi yake ni kwa ajili ya kumfikia goalkeeper au kwa ajili ya kufunga? So hayo yote hajayafanya kwa usahihi, yote hakufanya kwa usahihi. Mchezaji mkubwa kama yeye, last season misimu yote miwili alicheza akiwa kule Tunisia, lakini utashangaa kafanya blunder hali ya juu sana. Rushine Rock anamrudishia kwa sababu Rushine aliona yeye pale anaweza akanyang'anywa, lakini akaona akirudisha nyuma Alassane Modo Kante anakuwa na nafasi ya kupiga kuhamisha, akarudisha nyuma akamchenga goalkeeper akafungwa. So ile goli moja ikawapa nguvu zaidi Esperance, wakarudi kwa kishindo na wakapiga kambi kweli kweli kwenye lango la Simba kwa sababu kulikuwa kuna mianya katika eneo la kiungo pale, Kagoma hayupo, Kante hayupo, Morris pamoja na mwenzake Nabi walikuwa wanapanda sana. Kwa hiyo pale katikati palikuwa pako free, jamaa walikuwa wanatembea sana, wanakuja kuleta mzaa mzaa pale. Beki ambaye ameingia Ismail Olivier Toure naye ameshindwa kuonyesha ubora wake, anashindwa kumfanyia marking mpaka mtu anafunga, anageuka, anapiga pale pale. So kwangu mimi kilichoadhibu Simba ni madhaifu yao wao wenyewe ambao walishindwa kumheshimu mpinzani, lakini pia walishindwa kutumia nafasi ambazo wamepata, kwa sababu ukiachana magoli ambayo Esperance walisawazisha, bado Simba walipata nafasi. Morris Abraham aliwekewa pasi nzuri kabisa na Chama Clatous, ilikuwa ni kazi yake tu kuweka ule mpira kambani, lakini bado akataka kuweka mbwembwe, akapiga ule mpira ukaenda nje, anajiandaa kushangilia. Morris bado ana utoto mwingi sana, na ule utoto ule sio hii mechi ya jana tu, hata mechi zingine nyuma bado anakosa nafasi nyingi za wazi. Yaani unaweza ukawa umeshamwamini 100% kwamba huyu ndio muda wake na kufunga sasa, anafanya vitu ambavyo sio. So nafikiri Simba hii mechi wameitupa wao wenyewe, ni mara baada pia ya kocha kufanya sabu za ovyo, sababu ametoka kweli ameumia Kagoma, hiyo haizuiliki. Alassane Kante alipaswa kuendelea kubaki au hata kama alikuwa na kadi ya njano, lakini hakukuwepo na mchezo hatarishi. Ile kadi yenyewe alipewa kutengenezewa, lakini yote kwa yote, Semfuko Charles Daudi ni typical number 6. Why usianze kumwamini taratibu taratibu akaingia?
Kuliko kuweka watu ambao sio na natural position zao. Mfano mtu kama Nabi Kamara, namba 6 sio nafasi yake. Utampitia tu, utampita na utamfunga. Lakini Semfuko Charles Daudi namba 6, utakuwa anze kumlisha, kumweka sawa kisaikolojia kwenye mechi tough kama ile, ili pale ambapo kunatokea changamoto waweze kusaidia. Sasa Simba inaonekana wana kikosi kizuri, lakini hawana kikosi kipana, kwamba akitoka fulani ataingia nani, hasa katika maeneo kama haya namba 6. Walipaswa kuongeza kwenye dirisha hili dogo la usajili kuliko kuongeza washambuliaji wengi. Walipaswa pia kufikiria kuhusiana na namba 6. Kagoma akiumia, nani anaenda kuchukua nafasi ya Kagoma na kuvaa viatu vyake vizuri? Hiyo ni changamoto nyingine, lakini bado wachezaji wa Simba walishindwa kufanya marking ambazo zilikuwa zinatakiwa, kwa sababu kama unakumbuka alipigwa iko moja Shomari Kapombe pamoja na mwenzake Rushine De Reuck walipitwa na yule bwana mdogo Jack Diarra, yule yule anaenda anamsalimia pale goalkeeper Jibril Kasali.
Ndio.
Bahati nzuri Kasali anakuwa vizuri miguuni, anafanya anaokoa ile, lakini wangeruhusu magoli si chini ya mawili hadi matatu. So kwangu mimi ninachojaribu kuangalia hapa ni kwamba Simba ibadilika kiuchezaji, lakini baadhi ya maeneo yanahitaji wachezaji muhimu kama eneo la kiungo mkabaji. Alafu utajiuliza kocha ana nini na Kibu Dennis? Yaani Kibu Dennis sio mshambuliaji, ni mchezaji anapenda kutoka pembeni nje na mwalimu, lakini Soa hapa nafasi siku hizi anacheza na false number 9, lakini kuna natural number 9, kwa maana typical number 9 hawatumiki.
Ambaye na nani yule aliondoka pia alikuwa anatumia force namba 9.
Yes, hao wote. Lakini ukiangalia pia kwa upande mwingine Elie Mpanzu moyo wake hauko Simba, anacheza kwa kujitutumua tu, yani haonyeshi kama kuna kitu anaenda kusaidia. Ameingia ni kama vile hayupo uwanjani, Elie Mpanzu kibisawala. Lakini angalia pia mabadiliko yaliyofanyika, Selemani Mwalimu pamoja na Kibu Dennis wote wanaingia ndani, Morris Abraham ndani, lakini yapi ambao walienda wakaongeza? To me Simba shughuli yao imeishia pale kwa sababu wameshindwa kutafsiri makosa ya mpinzani wake, yaani kutoka sare na wametangulia goli 2-0 dhidi ya Esperance, ili na kuhakikishia kwamba hata wangeenda kwa Petro de Luanda tena kipindi cha kwanza watu wanaongoza, walipaswa kwenda kufunga mengine ili basi wawe na uhakika.
Tena kipindi cha kwanza.
Kipindi cha pili wameenda kukaba, wanaonekana pia katika eneo la fitness hawako vizuri. Kocha wa viungo anapaswa kuboresha sana katika eneo la mazoezi ya viungo, wachezaji wanakata pumzi. Kipindi cha kwanza walikuwa vizuri, kipindi cha pili wachezaji wamekubali kuanzia dakika 45 kukaa nyuma mbele ya Esperance, lazima tu watakuwa outshine. Kwa kwangu mimi katika eneo la fitness kocha anapaswa kuboresha. Kama yeye mwenyewe ana shida, watafute kocha mwingine wa viungo, kwa sababu hii sasa itawapelekea waendelee kuchezea nafasi ambazo wanazipata. Haya, Simba safari yao imeisha, hakuna matumaini tena. Vipi bwana,
Nakusikiliza.
unaumia? Simba hakuna matumaini tena.
Wana mechi miwili, mechi mbili.
Yes, shughuli yao imeisha. Shughuli yao Simba imeisha kwa sababu ukipiga hesabu za calculate na kataa, ukipiga hesabu za vidole pia nakataa. Ile mechi ya jana ndio ilikuwa mechi ya kumuonyesha Simba direction yake, lakini ana mechi na Petro de Luanda tarehe 7. Petro de Luanda ndio wazuri, sio wabaya, wana kina Beni pale, wana wachezaji kina Toro, wanajua, sijui unanielewa vizuri.
Ndio.
Kwa mwendo Simba alionao, anaokata pumzi kipindi cha kwanza, ni ngumu kumfunga Petro, hata kama atamfunga Petro. Haya, anakuja kumaliza na Steve Malien.
Nyumbani.
Malien wa moto sana, wale watoto wanajua mpira. Okay, basi Simba kweli kamfunga, akishinda hizo anakuwa na pointi ngapi? 7, si ndio?
Saba.
Sasa pointi 7 ambazo atakuwa nazo wakati huo amebaki Stade Malien mechi yake na Esperance. Esperance yeye ana 6, Malien sasa hivi ana 8. Wewe unafikiria Esperance anaenda kumfunga Malien? Ni ngumu. Malien lazima atampiga. Malien ni timu ngumu sana. Malien akimpiga tu Esperance, Malien atakuwa na pointi zake ngapi? Atakuwa na pointi zake 11 ambazo hizo sasa zitamfanya yeye moja kwa moja aende hatua ya robo finali. Shughuli inabaki kwa Esperance ambaye yeye atamsubiria Petro de Luanda.
Ndio.
Esperance akimpiga Petro anakuwa jumla na pointi zake ngapi? Anakuwa na pointi zake kwa sasa hivi ana ngapi? Sasa hivi ana 6. Sasa hivi ana 6.
Sita ndio.
Akimpiga anakuwa ana 9.
Ndio.
Kwa hiyo yule ana 11, yule ana 9. Wakati Petro wakati huo si ndio labda amefungwa na Simba, tuseme hivyo, na yeye akaenda akapigwa na Esperance, na wala Petro atakuwa amebaki na 5.
Ndio.
Hana point tena, atakuwa na 5 zake zile zile. Alafu mnyama sasa atakuwa let's say labda ndo ana 7. Esperance ameenda na pointi zake 9. Yaani Esperance atakuwa na pointi zake 9 kama amempiga Petro alafu amefungwa na Stade Malien.
Na bado Esperance ana faida, anaweza akaenda akamkazia Stade Malien akatoka hata sare. Akitoka sare ana 8, akimpiga sasa huyu Petro de Luanda ana 11, alafu yule sasa Stade Malien anakuwa na pointi zake ngapi? Ana pointi 10, ambapo Simba Sports Club anakuwa na pointi 7. Haendi mahali, yani hesabu za Simba yani hata sasa hivi akisema tu kiwaki ni ngumu, kwamba wakifungwa, akifungwa nani sasa? Kwa sababu ukiangalia walioko na points pale wamekuzidi mbali sana.
Labda wakafungana.
Ni ngumu Simba kwenda, sababu ukiangalia mfano akifungana sawa, hata akifungana mfano Esperance na Stade Malien wakatoka sare, Stade Malien atakuwa na 9, sawa, alafu yeye Esperance atakuwa na 7, alafu Esperance akienda zake nyumbani kule akakutana na Petro de Luanda wakatoka sare, Esperance ana 8, sawa eh? Wakati huo Petro yeye atakuwa ana 6 kama atatoka sare na nani na Esperance. Wakati huo Simba anatakiwa aende kule akamfunge lese labda nani, no, akamfunge Petro, akimpiga na maana Simba ndo ana pointi 4, alafu anakuja labda kumaliza na Stade Malien, Simba anakuwa na 7. Sasa ukipiga hesabu Esperance akitoka sare 2 anakuwa na pointi zake 8. Esperance sare 2 ana pointi 8. Yule akitoka sare na Esperance anakuwa na pointi zake 9. Amekwisha kwenda. Na hata akifungwa na Simba. Kwa hiyo atakayeenda ni Stade Malien pamoja na nani? Na Esperance. Kwa sababu yule Petro hata akitoka sare na Petro na akatoka sare na Simba bado hawezi kumfikia Esperance. Kwa hiyo Petro na Simba inawezekana kabisa shughuli yao inaweza ikawa imeishia hapo. Anaweza kwenda sasa hivi mpaka sasa hivi hesabu zinavyosema ni Esperance pamoja na Stade Malien. Yes.
Pengine kilichoitafuna Simba zaidi katika hii ligi ya mabingwa barani Afrika, nini kiini hasa kilichoitafuna Simba hadi kufikia wakati mgumu namna hii?
Simba Sports Club kilichowatafuna kwanza ni wachezaji kutokujua wajibu wao uwanjani, kutokujituma pale ambako unapata nafasi unapaswa kutumia hutumii, lakini pia kocha mabadiliko yake ambayo anafanya, huwezi kuelekea wachezaji ambao hawajitumi kama Mpanzu sasa hizi. Mpanzu moyo wake haupo kabisa ndani ya Simba. Haya, kipindi cha pili hana selection ambayo inaweza kumsaidia. Unajua kipindi cha kwanza kweli Libasi afaa vizuri, Anicet afaa vizuri, lakini angalia kipindi cha pili ilivyokuwa. Wachezaji walioingia wote wamekuja kwa occupy space, hakuna cha maana walichokifanya. Lakini kingine ni kwamba Simba hawakujiandaa kabisa msimu huu kwenda robo finali, kwa sababu kama walijiandaa Simba nawajua mimi, ile fighting spirit ya wachezaji tungeiona. Wachezaji hawana fighting spirit, wameshinda magoli yao hata ukiangalia Shomari pamoja na Kagoma, hakuna mshambuliaji aliyofunga. Ukishaona hivyo ugundue kabisa kwamba timu iko vizuri defensively ilikuwa, lakini katika eneo la offensive kushambulia bado walikuwa na makosa mengi sana. Ingawa Chama amerejesha timu utulivu, utulivu kwa mkubwa sana, tofauti kabisa ilivyokuwa mwanzo, lakini pia alipaswa kutoka. Sababu ya Chama, Chama ndo alipaswa kutoka, alafu aingie Morris Abraham kwenye nafasi yake. Lakini cha kushangaza Chama alibaki ndani, Morris akaingia tena ndani, alafu wakati huo wachezaji wote wameweka aina moja tu ya kushambulia. Wakati huo tayari unaongoza, badala uboreshe zaidi katika eneo la kujilinda. So kwangu mimi kocha pia alifanya mistake yake na anapaswa kujifunza zaidi kucheza hizi mechi hasa katika hatua kama hizi. Upaswi kabisa kufanya mzaa. Kuna wachezaji ambao ni fighting, ni mafighter, fighting spirit ziko juu. Unapaswa kuwapanga either wakalinde ama wakashambulie at the same time. So kila muda ni muda wa kushambulia, muda wa kujilinda.
Kwa maana hivyo Simba hawakuwa na wachaguzi.
Unapokuwa unaongoza, yes, unapokuwa unaongoza lazima ujue namna gani unacheza kwa discipline kutokana na opponent wako anavyokuja. Ukimdharau tu atakuumiza, na Simba walimdharau, walimchukulia poa, jamaa akaja akasawazisha. So ajipange kwa msimu ujao.
Na wakakosa penalti. Yaani Simba angekosa pointi hata moja.
Na wale jamaa bahati na angefunga penalti, na maana Simba asingepata point yoyote, na hata hiyo point moja, hata hiyo point moja alionayo haisaidii, unajua eh.
Ndio.
Zaidi ni kidogo inafuta aibu, lakini haisaidii. Lakini jamaa alipaisha na penalti of course ilikuwa ya uongo, mwamuzi alidadaika akakubali. Lakini mwisho wa siku ni kwamba wachezaji wa Simba wanapaswa kubadilika, yani wanapaswa kupambania Simba kama ilivyokuwa miaka ya nyuma. Unajua miaka ya nyuma Simba walikuwa waangalii makocha kwenye hii michuano, wachezaji wao wenyewe walikuwa na ile self motivation, kila mmoja alikuwa anajimotivate kwamba yani tunataka Simba ifike sehemu fulani. Simba ilikuwa ina shida sana ya wachezaji, lakini bado walikuwa wanafika robo finali. Lakini this time wamesajiliwa, kuna nyota wengi, lakini wachezaji hawajitumi. A couple of players hawajitumi kabisa. Baadhi ya wachezaji wachache ndo kidogo unaona uhai wao.
So kwa msimu huu shughuli imeisha, lakini kuna mwanga fulani tumeanza kuona aina ya uchezaji, kama kuna kitu cha tofauti ambacho wachezaji wanacho, na kama wataendelea kuimarika mazoezini na kutengeneza mifumo, kina Anicet Oura amekuja mbadilisha, Libasse Gueye amekuja badilisha, goalkeeper ni mzuri, anafanya saves nyingi, tumeona wakiweka sawa mambo yao, hii Simba msimu ujao wanafika mbali zaidi, sio robo finali tena.